Kama umenikubalia, ngoja. Hivi dagaa mnakubali haraka haraka sana. Inapendeza. Sasa tutakuwa tutafute sehemu tukapumzike. Sehemu ambayo ukiangalia iwe ya hadhi yake. Ushanielewa eh? Yaani maana yangu sio guest za kunguni. Lodge ambazo kuna feni juu au kuna AC. Yaani muda wote unajisikia baridi kama upo kwenye friji. Sasa tutafute sisi ni kwa maeneo gani hapa?
Wewe naye hata 3,000 sinatosha.
Wewe vipi wewe? Mimi fundi lama. Kuna mpuuzi kashaingia kwenye 18 pale katwa hela yake kitanda nimempiga papa paka na naenda kula maisha. Kwa hiyo hela zote ninazomia hapo. Wewe tuondoke hapo Lagos Lodge hapo twende pale.
Ndo sisi hao
Dagaa wa Uswazi kama hutaki mchanga nasema toa vichwa.
Mage, mimi naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe kwa sababu nimeshindwa kukulinda na kukupambania. Na hiyo haimaanishi kwamba mimi sikupendi.
Zopa, naomba uniache. Naomba uniache. Umeshaniharibia maisha yangu, inatosha. Nenda kaa na hao wanawake ambao wanakuchagulia ndugu zako.
Hapana Mage. Hapana, usiongee hivyo. Hakuna mtu yoyote anaweza kunipangia mwelekeo na mwenendo wa maisha yangu, mami. Alafu ukizingatia wewe ndo mwanamke ninayekupenda na ndo upo kwenye mpango wa kuja kuishi na mimi baadaye. Alafu mama, sasa hivi nipo kwenye mpango wa kutafuta kazi.
Kutafuta kazi. Kutafuta kazi au uko kwenye harakati za kuifanya hiyo kazi?
Huo ndo mpango wangu kwa sasa. Na na imani nitapata. Nitaifanya kwa bidii ili mradi haya mambo yote yaishe mamangu.
Basi sawa. Nenda kaitafute hiyo kazi. Ila kwa sasa naomba uniache.
Lakini Mage,
Lakini nini? Naomba uniache. Sitaki mamangu akuone ukiwa hapa. Naomba uondoke. Naomba ondoka.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani. Niko hapa najiumiza, we uko holiday. Nipe dakika yako, sitishi maisha. Nipe macho yako.
Kibonye, Kesi ni mtoto mdogo sana mimi kwangu. Na nikimkamata Kesi atalitaja jina langu la utoto. Yes, anajifanya chizi kachizika. Yaani mimi chizi zaidi yake. Na hata kama nikimkosa, nitamtafutia timu ugwadu wakamgwadue. Yes, anajifanya chizi kachizika, mimi nimechizika zaidi yake.
Udugu. Hao watoto kwanza mimi ndo wamenitoka, wamenikinai hapa. Wanajiita sijui daga sijui nini nini sijui kutoka ukitoa mchanga, ukitaka kutoa mchanga toa vichwa. Udugu wangu wamenikinai. Sio mimi tu. Nahisi mtaa mzima. Ila siku wakija kuyatimba wakaingia kwenye huu muziki. Shoga yangu, unaniona hivi bonge? Nitakuwa mwembamba dada, nitaruka mijudo. Pole.
Na hata hivyo nimehangaika sana kumtafuta huyu Kesi. Hivi unapajua kwao?
Ai. Wanakuao bibi we. Wale vuruga vuruga inapozama jua ndo wanapolala. Wanaishi kwa huyo mtu mzima Kisheti.
Yupi huyo?
Umjule bibi Kisheti shoga yangu, tipwa tipwa lile linalojichetua chetua mtaani ulijui?
Sasa sikiza nikwambie Kibonye. Hapa naenda zangu nyumbani, naenda kujipanga tena upya. Lakini mimi na yule lazima patachimbika. Yes dagaa, nitamtafutia watu wakamgwadue, watu waloshindikana kama yeye.
Tena udugu wangu wawe na ndimu, wawe na pilipili.
Ukiwakosa wa watu, udugu wangu hata mimi pia hiyo kazi naiweza. Hamna cha kutushinda kwenye takataka kama zile. Pale pale kwa yule kisheta wao na wafuga, tunatia timu. Hatuogopi dudu wala mende.
Sawa, ngoja nikajipange.
Ndoa za watu kuvunja washazoea, iwe buku mbili mkopo na jisevia. Washoshindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia.
Vipi sasa?
Lakini wewe si una mke
Sasa mimi mke wangu ana shida gani? Shida hapo unataka kuileta wewe. Yaani wewe unatakiwa kukubaliana na mimi tu bwana, nimekukubali basi. Huyo unamzungumzia hapo, achana naye, hana nafasi kwa wakati huu. Alafu nikwambie kitu kimoja. Endapo utakaponikubalia ombi langu na kuahidi nitakununulia simu ya kufuta kwenye kioo. Unajua hizi batani batani za kubonyeza bonyeza hizi mnaumiza sana hizi vidole vyenu gumba hivi mnaviumiza sana. Sasa nikikununulia wewe tachi unakuwa unapangusa. Na sio tachi tu, hata kijola. Wewe kijola chako hiki hiki kama bendera ya taifa. Yaani siku ya tatu nakuona umevaa hiki hiki. Sasa nataka nikakununulie vijola vitano kama zawadi endapo utakaponikubalia. Unasemaje? Mekaje kaje hapo?
kweli?
Mimi kwani nikudanganye? Sio tu vijola, hata vipesa vidogo vidogo vya chips ya hivi ukivitaka unakuja pale tu kwangu mimi pale ofisini kwangu pale. Napochonga chonga vitanda. Unakuja pale sasa, fundi Rama. Fundi Rama, na mimi nacheka na wewe pale, najua nakurushia vibuku buku. Unacheza na mishikaki tu, ushanielewa eh? Nataka nikurahisishie maisha yako kutoka leo.
Sawa, kama hivi nimeshakukubalia.
Aji, aji, aji. Umekubali? Ah, safi, safi. Ah. Kama umenikubalia, ngoja. Hivi dagaa mnakubali haraka haraka sana. Inapendeza. Sasa tutakuwa tutafute sehemu tukapumzike. Sehemu ambayo ukiangalia iwe ya hadhi yake. Ushanielewa eh? Yaani maana yangu sio gesti za kunguni. Lodge ambazo kuna feni juu au kuna AC. Yaani muda wote unajisikia baridi kama upo kwenye friji. Sasa tutafute sisi ni kwa maeneo gani hapa?
Wewe naye hata 3,000 si inatosha?
Wewe vipi wewe? Mimi fundi Rama. Kuna mpuuzi kashaingia kwenye 18 pale katwa hela yake kitanda nimempiga papa paka na naenda kula maisha. Kwa hiyo hela zote ninazomia hapo. Wewe tuondoke hapo Lagos Lodge hapo.
Ndo sisi hao.
Dagaa wa Uswazi kama hutaki mchanga nasema toa vichwa.
Ndio maana hata nyumbani kwake mimi sipendi kwenda, kulingana na tabia zake jinsi zilivyo. Yaani natamani kungekuwa na mashirika ambayo yanaweza kubadilisha ndugu, ningempeleka tukambadilisha. Amenishinda kabisa.
Ni kweli kabisa, lakini si yule ndugu yetu, na hatuwezi kukata tamaa kiurahisi rahisi kama hivyo. Sisi ndo wenye jukumu la kumbadilisha yule. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na tusifikie hatua hiyo ya kufunzwa na ulimwengu. Ni jukumu letu kumbadilisha ndugu yetu.
Ni kweli mzee wangu, ila sidhani kama Rama anaweza kubadilishika kwa sababu hiyo tabia amekuwa nayo, na samaki umkunje ngali ni mbichi, akishakauka huwezi kumkunja tena. Sasa sidhani kama tunaweza tukambadilisha.
Ni sawa, lakini hatutaki kukata tamaa. Tusipombadilisha sisi, nani atambadilisha? Hatutaki kukata tamaa hata mara moja. Ni jukumu letu na wajibu wetu kumbadilisha awe katika misimamo ya kibinadamu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tutajaribu kama tutaweza.
Sauti tu ilionyesha kabisa kwa hautakuwa sawa. Nini shida mamzuri?
Yaani wewe acha tu shogangu. Yaani kuna watu wazima wengine ni watu wazima visheti. Yaani kuna mijitu mizima mingine yani hata haioni haya wala haijui vibaya.
Mtu mzima gani tena huyo? Nani kauchanganya ubongo wako niende nikamchakaza? Sio unajua tena shoga yako nilivyo. Sipendi kulaza damu mimi.
Si Bibonge. Hivi Bibonge kutoka na Kidomole?
Ha? Usiniambie shoga yangu.
Yaani tunakaa nje pale tunajibaraguza, tunaongea kuongea, kumbe hapo ndani wanabimbilika.
La haula Kidomole. Dabonge katulia mtu shoga yangu. Sio kuifumbia macho shoga yangu. Huyo Dabonge kazoea. Kaanza kwa bwana zetu mpaka sasa hivi kwa ndugu. Hapana, kwa kweli. Lazima tumuonyeshe show. Tukikaa kimya hivi hivi atatupanda kichwani yule.
Tena na huyo mtoto wake anayelinga nayo lazima watoto wa Sobibo wampige mande. Yaani na hili sitaliacha bure.
Na sio mande tu shoga yangu. Ikiwezekana siku hiyo hiyo wampe na mimba, na sio mimba tu, wamjaze na ukimwi juu, maana yule mdada kazoea sana yule. Ha?
Ndoa za watu kuvunja washazoea, iwe buku mbili mkopo na jisevia. Washashindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia. Labda tuseme huenda amepata radhi, wana wadogo wakubwa wanahofia. Dunia simama nishuke, nayo yaona na kusikia na nifanya nijute.
Nasikia unanitafuta. Ndio mimi nimekuja unipe vitu vyangu.
Kweli wewe dagaa wa uswazi.
Ndio mimi mmoja wao. Hutaki mchanga, toa vichwa. Nipe mzigo wangu niondoke.
Kwa hiyo wewe ndo unatembea na mume wangu, si ndio?
Ndio huyo mmeo mkono wa sweta? Kama ndo huyo, basi nimelala naye. Ila dada Viola, mfundishe mmeo kufanya mapenzi. Au ndo tuseme tumekutana wote wazembe ndio maana mnavumiliana.
Unasemaje?
Ndoa za watu kuvunja washazoea, iwe buku mbili mkopo na jisevia. Washashindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia. Labda tuseme huenda amepata radhi, wana wadogo wakubwa wanahofia. Dunia simama nishuke, nayo yaona na kusikia na nifanya nijute. Dunia ulimwengu ni upishe, maana wabaya siku hizi watu acha niwapishe. Noma noma, sijui kama utapona. Noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma. Noma noma, sijui kama utapona.
Tulia basi, kesi nini lakini?
Noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma.
Tulia bwana, nini lakini? Tulia, tulia bwana.
Niache nikamuonyesha yule ng'ombe tu. Wafui davu, niache niende.
Ugomvi sio mzuri nini lakini?
Niache.
Tulia basi.
Nimekwambiaje niache? Yeye atanifanya nini mimi? Niache nikamuonyeshe mimi.
Hamna kwenda. Tulia basi.
Kesi, achana naye, yule mwenzio mkubwa atakuumiza, utamuweza yule.
Unasemaje wewe? Kwa ukubwa gani aliokuwa nao? Ananyolea panga yule. Eh? Kwanza wewe kama nani? Unaingilia hizi mada unahusika? Eh? Wewe ni nani? Kwanza unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje?
Nini bwana, achana nao atakuumiza.
Nimekwambiaje niache muoneshe maana anaingilia mada ambazo hazimuhusu.
Wewe achana naye, mwache, njoo. Wewe njoo kama unakuja njoo. Njoo nikuonyeshe.
Twende bwana.
Niache nimuonyeshe.
Jamani, hii kesi jamani. Twende bwana.
Niache nimuonyeshe.
Kwanza ila malaya mkubwa wewe, njoo kama unaweza njoo.
Ndo sisi hao.
Hiyo issue ndo ishaisha, yani sasa hivi nyumbani tunaishi kwa amani zote. Hey. Hebu ngoja dakika moja nitakucheki.
Mna furaha sasa, si ndio? Mnafurahi eh? Viki, kile ambacho mbwa huona usiku na hubweka, basi hata kondoo huona na hukaa kimya. Lakini kwa nini mnaingilia vitu ambavyo haviwahusu? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Sawa? Margaret ni mwanamke wangu. Na Margaret ndio mwanamke ambaye anaenda kuniheshimisha mimi nikaitwa baba na baba akaitwa babu.
Kwa hiyo
Hilo ndilo mnalopaswa kuliheshimu na sio kuniambia kwa hiyo.
labda sio mimi, labda Neema. Alafu acha kunipigia kelele.
Sawa. Ila iko siku utakuja kuiona thamani yangu kama kakaako nikiwa niko mbali na wewe.
Sasa una jipya la Dabonge udugu wangu.
Ninalo tena limejaa tele. Dabonge sio kaita vishandu wapya.
Kwanza atatuweza sisi wenzake dagaa wa uswazi. Kama hutaki mchanga toa vichwa.
Sio shida zetu kabisa hizo.
Atafute jipe wenzetu na wifi kachina.
Mpaka leo bado anatumia vocha za kukwangua.
Nakata, pokea tena hapo uongee. Shida nini?
Anajipa wewe, aniache mimi na stress zangu.
Hizo stress zisiwe sababu ya kukufanya wewe usipokee simu ya mwenzako. Pokea simu ongea naye ujue tatizo nini. Usikute ndo muda kuishwa hela. Mambo yenyewe yashaanza kwa magumu haya.
Ana lolote. Vipo utakalosikia tu mke wangu mke wangu. Kama kanitolea posa nataka kunioa.
Ha, unaona shukrani wewe mwanamke. Mimi ndo ningekuwa wewe shoga yangu. Hey, yani hiyo mke mtaani mke koma. Ningepata tu mtu wa kunipenda hivyo, mtaa mzima angejua cha utamu ndo nani.
Shao ungejishao kwa Bumidevu. Simu yake bando anoe kumposti na mposti adilikishandu.
Usiojua tu shoga yangu, nikupe mchapo. Adirikishandu ni mjuzi wa tendo, mtamu wa mambo. Sijui unaelewa? Tena umenikumbusha shoga yangu, aliniambia nimfosie buku apate msosi. Kama unavyojua penzi penzika, penziana. Muda ndio huu. Utaki au? Kama utaki mchanga, toa vichwa.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda, we unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani.
Wenyewe hao. Usivuke mstari, rudi hapo kidogo. Nataka nikizungumza na nyie nawaona face to face. Zena vipi? Umemfanya nini mwenzako huyu? Mbona yuko hivi? Eti kesi mama yangu, kipenzi changu. Wamekufanya nini jamani, maskini ya Mungu? Haya jamani. Au lakini mimi kuhusu video haka. Mtaa mzima mimi sijavuisha video zako. Na nilikuwa nazo mwenyewe, nikakaa nazo, nikazituliza nazo video zako nimezitunza. Mimi hapa nahisi nishajua. Hii kesi nishaifumua hii. Hii formula yake nyepesi. Ubonge la dada. Nasikia kabalula aviola. Kabalula. Maskini ya Mungu mlenda watu wawili nikasikia leteni kundi la watu wadaga mchele wote. Mkaenda pale wawili mkabondwa. Ndio mnakimbia sasa hivi, si ndio?
Uzandu. Hebu achana na sisi basi.
Sawa. Hizo hasira ungemletea Viola kule. Unaleta mimi Mr. Uzandu muuza nyanya. Haya, pigana na nyanya. Mzee na viatu viko?
Empisha njia huko.
Sasa kesi. Wewe unapenda kesi. Wakakupa kesi mada kesi. Muona michano kesi mada kesi, kapewa kesi kwa Viola kavololwa. Mmefumuliwa. Wewe ndio unaenda kumtetea mwenzako. Na akiuliwa mimi na yule mwenzako kapigana vita. Vita yake ya mwisho kupigana ni Mapinduzi Cup. Katoka Mapinduzi Cup akaenda Afcon. Kapigana vita Afcon yule. Licha vita Afcon, hata NBC Premier League pia kapigana. Yule ni master. Sasa nyinyi watu wawili mnaenda hivi, maskini ya Mungu, nyama zenyewe hamna. Ndala ziko.
Hem, tuondoke zetu.
Hey, hey! Ha! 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 Hey! Wahenga hii vita wahenga wameshinda. Walisema shukrani ya punda ni mateke jamani. Wahenga punda wale. Punda wale mmoja ana ndala na mateke yenyewe ndio haya hapa. Ha! Anyway, na wewe nani kesi wewe video yako nitaipata maskini yangu nimekosa kidogo tu. Yaani ningeipata kidogo, maana nimesikia nimepata habari zako. Una video mbili wewe, una video ya kubondwa na bongela dada na ile video ya Mr. nani ule fundi lama kimoja tu chali. Hii adha yangu ya nyanya zangu kuumia hizi. Bongea dada yupo Aviola. Nenda kumwambia bongea dada kwamba wewe unamtukana. Na pia bongea dada yule mtoto kapita mtaani anakutukana, wewe sio na nini, mweupe tu bure, una yote, sio na nini, amekupiga. Naenda kusema namtengenezea kesi moja babambe. Mwezi kaza mtajua mtakununua sasa hivi eh. Nyanya kazi bonda hivi eh. Na zimemwagika. Au nimuuzie mtu hapa hapa Masalo. Hizi nitakula mwenyewe hizi.
Huku kwetu wadada na jitadaga, washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa, Kama una dosho mwanangu tapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma noma noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma. Ndio sisi hao,
Dagaa wa Uswazi kama hutaki mchanga nasema toa vichwa.
ndio sisi hao.
Dagaa wa Uswazi kama hutaki mchanga nasema toa vichwa.